Na ukiwa unamiliki pingu tunakupeleka gogoni, kwa sababu mtu wa kawaida haruhusiwi kumiliki pingu, si ndio jamani? Kwa sheria ya Tanzania. Kwa huyu mtu manake alikuwa mpaka serikali imeshindwa kumdhibiti. Asema pingu zile alikuwa anazikata. Kwa serikali yenyewe ilinyosha mikono. Kama kuna mtu ambaye tumeshindwa ni yule ambaye anakaa milimani na makao yake makaburini. Huyo tumeshindwa. Ametuingiza hasara, pingu zinavunjika. Sio mtu wa kawaida huyo. Ni hiyo nguvu ya madhabahu ilikuwa inamtumikisha. Aro, nataka upate picha kwamba madhabahu ina nguvu kiwango gani. Mfano mmoja hapo, ukikamatwa na madhabahu ya giza, uwe na uhakika itakupeleka inavyotaka. Na kwa sababu ile madhabahu ni ya laana, maisha yako yataambatana na laana. Vivyo hivyo ukikamatwa na madhabahu ya Mungu itakupeleka inavyotaka, na kwa sababu ni madhabahu ya baraka, unashangaa kuna baraka zinakuja, hata watu wakikuuliza umezipataje, utasema ni Mungu tu, kwa sababu hauna namna yoyote ya kuelezea, ila nguvu ya ile madhabahu ndio imekusukuma, imekupeleka, imekuongoza, vile makao yako itachagua. Madhabahu ya Mungu haiwezi kupeleka makaburini, haiwezekani. Ndio maana maandiko yanasema utakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, usije ukasahau. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye anayekupa nguvu za kupata nini? Utajiri. Kwa hiyo madhabahu ya Mungu inawazia watu wake mema. Adui siku akikufuma akakuchomoa kwa Mungu, uwe na uhakika utapigika wewe. Sura tunaiona hiyo itakuwa nyingine.